Ya kwamba wao wazazi wako wenyewe walokutuma hawaniwezi, utakuja kuniweza wewe? Mtu mdogo kabisa unajitafutia mambo ya kuja kufa hapa bure bila sababu. Na ningefahamu mapema kabisa ningekuwa hapa hapa ili watu asubuhi wakaenda wakuzika huko.
Uchawi oh, uchawi oh, uchawi.
Haya nani vipi tena? Tumbo utafikiri kama kujisaidia na matatizo gani? Maana tumbo limekuwa kubwa nafikiri kuliko la birthday. Imekuwaje?
Madam, nilikuwa nakusubiria uje ukifika.
Jamani dada. Madam jamani. Unaitoka. Jamani jamani. Madam nilikumisi. Kweli tembea uyaone. Madam, kazi kuchambia umbea sana nimekupikia nyama kweli.
Hebu pisha.
Naomba mimi kwanza robegi.
Siongee sana.
Eza na pochi.
Ndio sio kuhusu usiingilie. Kinachokuhusu hilo begi nenda. Unataka ujue ni maokoto uliyopata huko? Unajua kazi uliyoifanya huko?
Kani nilivyokuambia toka tuko stendi, nilifanya usajili wa dirisha kubwa na dirisha dogo.
Jamani, mimi naacha kidogo, niko ndani na dili na wateja wa kurequest.
Sawa.
Yaani Zuu, ukiachana na yote katika usajili huu uliofanya, huu ndo nimeuelewa. Yaani huu usajili ni kama ni mradi mkubwa.
Na kama tulivyoongea stendi, kaingiza pesa madam. Nimefeli tu hapo dirisha dogo. Maana kapigwa chini kavimba juu.
Tena hapo umefeli sana. Yaani umefeli kabisa, na ndo maana mimi nasemaga hizi kazi hazihitaji watoto wadogo. Si unanielewa? Na wala haihitaji huruma, hii kazi ni ya kujitafuta. Wewe unakuwa nene mama unakuwa unaleta huruma hapa. Hii kazi inataka huruma.
Basi madam, tuingie ndani tupumzike afu tutaongea zaidi.
Umenikera. Basi basi nini? Ndio shida kuleta watoto, angekuwa mkubwa angejielewa huyu. Kametanua nyamwa, kameingiza tayari. Hajielewi huyu. Sitaki hata kumuona kwanza mimi. Yeye vipi?
Basi.
Sitaki kumuona nimekwambia Zuu.
Sawa.
Madam, subiri kwanza. Unajua mwenzako nimejikaza mimi. Toka stendi mpaka nafika hapa jamani, kuna kitu kimenikaa hapa kinanikereketa vipi? Kama unavyonijua ndugu yako, friji langu bovu. Aligandisha hata kidogo, acha nikumwagie. Kibenteni wako mama. Wewe kuna mtu kakufanyia shengesha vipi? Kibenteni wako kachukuliwa. Mtu anatamba naye asubuhi, mchana, jioni. Humu tu, yani ni kubebana. Sijui unanielewa.
Hey, hivi ni nani huyo? Eh? Yaani ni nani anayetaka kuingia kwenye mkenge wangu? Ananijua vizuri au ananisikia? Eh? Sasa nisikize nikwambie. Mimi nahisi hanijui, hajui shengesha zangu, hajui kama mimi napenda shengesha kuliko kula. Sio shida zangu. Hiyo vitu vidogo sana. Sasa nataka nikamuoneshe kwa nini sungura na mkia mfupi. Sio unanielewa? Tena sitaki hata kula za damu.
Wewe aliingia saa ngapi hapa ndani?
Aliingia jana saa 2 usiku.
Walikuwa wangapi?
Walikuwa wawili afande. Yeye na mpenzi wake.
Wewe unatoka wapi? Nilikuambia usitoke nje mpaka mimi niamue. Kwa nini umetoka?
Mama, umenifungia toka jana usiku ndani. Hivi ungekuwa ungeweza?
Habari za kunijibu hivyo sitaki, unajua. Mimi nina maana yangu kukuambia usitoke mpaka mimi nitakapoamua, lakini hunisikilizi. Toka na kule niliko kutoa toka jana usiku. Nilikuambia unatakiwa ukae ndani mpaka mimi nitakapoamua, lakini unakuwa jeuri unatoka. Kwanza nilikuambia nini kuhusu kukaa mbali na wanaume? Nilikuambia sitaki nikuone unakaa karibu na mwanaume. Si unanielewa? Lakini hutaki kutii amri zangu mimi.
Mama, kwa nini unaondoa uhai wa wanaume wasiokuwa na hatia? Utaua mpaka lini? Mimi ni mwanamke, kuna muda nahitaji uwepo wa mwanaume.
Wewe hutakiwi kuwa na mwanaume yoyote. Si unanielewa? Wewe umewekwa kwa ajili ya miungu yetu. Hutakiwi kuwa na mwanaume yoyote.
Na walisaini pale?
Ndio afande.
Alisaini peke yake au alisaini na wewe mpenzi wake pia?
Walisaini wote wawili afande.
Na namba zao za simu wote zimeandikwa pale.
Ndio afande.
Wewe mpenzi wake ametoka saa ngapi?
Sijamuona hata akitoka. Sijamuona kabisa, sijui kapita wapi. Maana ni muda mrefu nimeona hamna anayetoka, ikabidi nije nigonge mlango kuja kuangalia. Nimegonga muda mrefu hamna aliyeniitika. Ikabidi nifungue mlango kwa nguvu. Nikavunja mlango na ingia ndani. Na mkuta huyu ndio yuko katika hali hiyo afande.
Pole sana.
Asante.
Inaonekana huyu amepoteza maisha. Hii changamoto huwa inatokea sana kwenye kazi zenu. Kwa nitakachoomba ni ushirikiano wako. Si kuna CCTV kamera hapa ndani?
Ndio afande.
Nitaomba nikakague. Lakini pia wakati tunaondoka nao mwili, tutaondoka naye kwa ushirikiano zaidi.
Afande, ataniweka ndani.
Usijali.
Sawa.
Sitaki mama. Niache na maisha yangu, nimechoka.
Wewe nilishakuweka kwenye miungu. Muda wote unatakiwa uwe msafi, na ndio maana nimekuambia unatakiwa kukaa ndani mpaka mimi niamue.
Mbona unanitesa kiasi hichi? Hivi kwa nini unanifanyia hivi? Mimi maisha nimeyachoka, siyataki, hebu niache.
Nimesema hivi, hauwezi kuwa na mwanaume yoyote yule.
Nakwambia mimi sitaki. Rudia tena, niue tu kama ndio hivyo.
Wewe unanijibu mimi hivyo? Hivi wewe una akili kweli wewe? Wewe unanijibu hivyo kama nani? Mimi ni mama yako mzazi, tambua. Wewe ndio utakaosababisha watu watakufa wengi sana, tena wengi tena. Usinijibu siku nyingine.
Ndio hapa hapa dada.
Hapa hapa nakwambia.
Jamani, mbona simuoni?
Yaani hapa hapa, sema hapa simuoni.
Kabla ya salamu, naomba uniambie ukija kazi wako yuko wapi? Anaweza yeye kutembea na mabwana za watu. Naomba uniambie yuko wapi?
Ongea, si unaongeleshwa? Wana tuona si hapa babu nani hii tumekaa maredio au tunakuchekesha? We vipi au bubu au?
Wewe, hebu nijibu, ukija kazi wako yuko wapi?
Wewe mfanyakazi namtafuta leo ajengea kazini. Afu ondokeni, sije nikaita polisi.
Unachekesha. Eti sijawaitia polisi.
Kwanza nisikilize. Mimi ndo Feti. Mtaa mzima hakuna ninayemwogopa. Si unaelewa? Siogeki, sifanyi chochote. Kwanza ukienda kuniroga unaambiwa tayari nishafariki. Si unaelewa? Kwa hiyo matatizo kwangu ni kitu cha kawaida sana. Si unanielewa? Alafu sasa nakupa salamu. Akija wakijakazi wako mpenda mabwana za watu, mpenda wanaume za watu, mwambie mwenye jimbo kasharudi. Si unaelewa? Mwambie nimerudi, niko lelele, anachotaka ndo nataka mimi. Na haniwezi. Si umeelewa? Yule mwanaume ni mwanaume wangu, namgharamikia mimi. Asije akaingia kwenye hizi anga, nitamnyoosha. Tena vibaya vibaya. Yaani mimi napenda matatizo kuliko kula. Matatizo mimi nimezaliwa nayo. Kwa hiyo mwambie tena akome, akome. Nimekuja kuongea leo, nimeongea tu kiustaarabu. Yaani hapa ndo nimeongea kiustaarabu. Mwambie kama uitaki ofisi yako, mwambie anakuja hapa afu usimwambie aendelee kutembea na mtu wangu.
Hebu nitokeeni bwana hapa.
Unamwambia nini wewe?
Huyu anaongea nini Zu? Zu, Zu, huyu anaongea nini?
Unatuonaje sisi? Hey!
Huyu mimi nataka nimpige.
Tupo na
Wewe. Wewe. Wewe mwenye kipindi utafikia kidonge cha ukimwi wewe. Mshenzi wewe. Usije ukajaribu. Mwambie huyo mtu wako.
hii chaka lingine.
Tuondokeni. Tuondoke. Wewe taarifa.
Masista duku twakudanga, wauni mtani na mapanga, eti kuendeana kwa waganga, ama sista duku twakudanga, wauni mtani.
Tena usiende kama mdogo.
Naam, asante.
Karibu za siku.
Salama.
Upotea?
Asana sana ndugu yangu. Lakini nilikwambia mimi. Wanaambia mzee kama sasa ofa tembea utakavyotembea lakini usiondoke bila kuja hapa nyumbani. Sasa leo ndo nimekanyaga hapa nyumbani.
Usahau na wewe.
Ah, hapana. Yaani mtu umepoa alafu zao.
Usahau tu.
Ya. Na yule mama aliyekuambia kwamba mimi nimekuja kumfuata ndio huyo hapa.
Sasa isije ikawa ujio wake mzee wangu haitakuwa shida kwangu mimi.
Hapana, utakusumbua. Kwani kile kitu nilichokupa siku ile hapa wamekufuata tena wachawi?
Hawajanisumbua kwa kweli.
Ah, sasa kama wao kile kitu nilichokupa tu hawakukufuata. Sasa mimi leo nipo mwenyewe. Watapitia njia gani?
Sterling ama sterling. Hamna shida.
Kwa hiyo
Karibuni.
Niambie.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Lakini pia samahani kama nitakuwa nimekukosea. Mimi kuna tabia ambayo inaendelea humu ndani sielewi hata kidogo. Wewe kwenda chumbani kwa Kibona, mara kufunguliana mlango. Mimi nakuwa inanitatiza, nakuwa naumia.
Maria, mara ngapi nakwambia usiwe na wivu kwa Kibona? Yule ni binamu yangu mimi. Umeelewa?
Hapana mume wangu. Sina maana hiyo. Lakini vyote vimesababisha kwa hivi vitu vinavyoendelea humu ndani. Yaani mnakuwa mnanichosha kiasi kwamba mwenyewe nashindwa kuelewa.
Maria, jana nimeenda kwa Kibona ndio. Niliota ndoto mbaya sana, inatisha. Na ndoto hiyo inamhusu huyo Kibona. Kufika pale kumwangalia nikamkuta. Sasa sijajua wewe uliwaza nini. Au umefikiria nini kwamba nimeenda kwa Kibona kufuata nini? Najua una wivu unanipenda ndio, lakini kuwa na mipaka.
Kaka, jana nilipokuja chumbani kwangu ghafla nilishtuka, lakini nilifurahi kwa sababu muda ule ule unakuja ndio kukuota unanikumbatia.
Niambie.
Yaani nilifurahi nikajua ndoto zangu zimetimia. Nikawaza tu ni lazima utakuwa umenimisi.
Kwa hiyo mtu na kaka yake sasa hivi mmeanza kuotana, si ndivyo?
Boss, tumeitika wito wako hapa.
Tumeitikia wito bosi.
Sikeke.
Naam boss.
Nafikiri utakuwa unamkumbuka yule binti Bikra.
Ndio namkumbuka.
Sasa yule binti damu yake iko tayari. Nataka mumtafute Salome. Popote mtakapomwona Salome. Manake mkimpata Salome nafikiri yule mzee atakuja tupige ua. Akija yule mzee, na hata kama kabla mjamfikia Salome, mtakapomwona sehemu yeyote yule mzee, Hiyo damu nitakayowapa nyinyi, hakikisheni mnamwagia. Imfikie kabisa, hakikisha kabisa unaona kabisa pa damu imemfika yule mzee. Kwa sababu atakuwa hana nguvu ile damu ikimfika. Kwa hiyo itakuwa rahisi sana kumchukua Salome. Sitaki tena uzembe ujirudie kama kipindi kile. Mlikosea sana. Sina msamaha na mtu safari hii.
Boss, sio kirahisi kama unavyofikiria. Yule mzee anatisha.
Unasema?
Yule mzee anatisha.
Sikiki. Siamini haya maneno yanatoka kwenye kinywa chako, sio? Bosi nisamehe.
Hivi nyinyi mnanichukuliaje mimi? Eh? Mbona mnapenda kunifanya mimi mpumbavu nidanganyike mimi na mdomo? Mnataka kunitoa roho yangu? Eh? Kweli niamini, ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
Sio sawa. Kibona, oh kibona.
Wewe si binamu yangu, kwani kama kukuota nimekosea?
Kibona, naelewa. Mimi ni binamu yako. Eh? Lakini na siwezi kuzuia kuota. Kosa lako ni kutofautisha wakati. Wakati gani wa kuongea na wakati gani wa kuacha. Umeelewa Kibona? Umenielewa? Ah.
Nyumbani vitimbwi, vishawishi vingi, mitego ndo mingi Kibona. Unajiona mshindi, uchawi ndo mwingi, ila kumbuka Mungu anakuona.
Yaani bado hujasema na utasema, yaani mpaka useme. Najua imekuuma mwenyewe kama mpitisho wembe kwenye kidonda vile. Mimi ndo Kibona sasa. Inayo nini? Wala utaniua.
Kibona, oh Kibona. Wewe ni mtu gani una huruma?
Blackie. Uko pamoja naye huyo?
Si mwafiki. Sio pamoja naye bosi. Tusamee bosi. Hatutarudia. Tutafanya kama ulivyotuagiza bosi.
Ndio bosi. Tatii maagizo yako.
Yaani mmenikera kishenzi. Black, wewe ndio kuongea maneno kama hayo?
Samehe bosi.
Black. Eh? Yaani sijaamini nilichokiongea hapa, mmeongea utumbo kishenzi. Naomba msimame mara moja muondoke mwende. Amka. Sikeke.
Na bosi.
Wewe ni kijana ambaye mimi nakuamini sana. Kwa hiyo naumia sana unapoogopa jambo au unapoogopa kitu.
Nimekuelewa. Sitarudia tena kuzungumza maneno ya ajabu kama ya uoga.
Kafanye kazi.
Sawa bosi, nitafanya kama ulivyonielekeza.
Lazima nikipate hiki kiumbe. Hiki kiumbe miungu yangu anakisubiri kwa hamu. Lazima nikipate. Salome, lazima nikupate. Lazima nikutie kwenye mikono yangu. Kushike mara moja. Yes. Salome unanisumbua sana. Lazima nikipate hiki kiumbe. Hiki kiumbe nakihitaji kwa uvumba na ubani, Salome. Salome, safari uchomoke. Uchomoke. Unisumbua sana Salome. Salome, lazima nikushike. Kibundiro.
Vumilia Brighton, huenda utoto ndo namsumbua.
Mzee Chando. Unachokiona mbele yako ni chuma cha reli. Moto. Umewaumiza ndugu zangu wengi sana. Hivyo siwezi kuruhusu kaishi kwa amani wewe. Lazima nikuumize. Lazima nikuue wewe mzee.
Nisikilize Sandra, unatoka nyumbani kwako, mimi nafahamu, na mpaka unafika hapa kwangu mimi nafahamu, na hao waliokutuma pia nafahamu. Nasikitika kitu kimoja tu, kwamba wewe ni binti mdogo sana, unaingia kwenye mambo ya kichawi, utapata matatizo. Ungetafuta mume mzuri akakuoa.
Haiwezekani tukakuacha ukaishi hai. Umewaumiza sana ndugu zetu. Hivyo mimi nimekuja chuma cha reli. Lazima nikuonyeshe nguvu zangu mzee Chando. Lazima nikuonyeshe nguvu zangu. Mzee Chando. Nimekuambia mzee Chando, mimi ni chuma cha reli. Moto.
Nimekuambia kwamba wao wazazi wako wenyewe walokutuma hawaniwezi. Utakuja kuniweza wewe? Mtu mdogo kabisa, unajitafutia mambo ya kuja kufa hapa bure bila sababu. Na ningefahamu mapema kabisa, ningekuwa hapa hapa ili watu asubuhi wakaenda wakuzika huko.
Uchawi oh, uchawi oh.
Hivi uchawi una faida gani? Nani ambaye ametajirika kwa uchawi? Hicho mnachokifanya mtapata dhambi bure. Mwenyezi Mungu atakwenda kuwachoma ni wapumbavu, ni shwaini. Alafu pia mnaniharibia ibada yangu bure bila sababu ya msingi.
Sanda, sanda, kile, sanda. Sanda, kile, sanda. Kile, sanda, sanda, kile, sanda. Sanda, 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 kile, sanda.
Ambia mama.
Mama yupo hapa, mimi nimekabidhiwa na bibi yako. Ngonkola yoyone, ngonkola yoyone, mwenye ngonkola yoyone, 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 ngonkola yoyone. Usikodoe macho, hapa kuna kazi. Jamani, huyo toka marehemu bibi yake nikabidhi mzigo. Leo sasa, leo nampa kazi, nampa cheo chake. Tulia wewe, hapo natengeneza dawa. Tulia. Unaona, huyu nataka naye awe na luka sasa. Bibi yake alikuwa rafiki yangu sana, nikiruka mimi mbele, yeye nyuma.
Vumilia Brighton, huenda utoto ndo namsumbua.